Afternoon.
Hisia zinazidi kuibuka kuhusu uzinduzi wa Raila Odinga kuwa mgombea wa urais kupitia tiketi ya NASA. Kaunti ya Vihiga anakotoka Musalia Mudavadi, baadhi ya viongozi wameutilia shaka mpangilio huo ambao ulizinduliwa na kukariri kwamba jamii ya Waluhya imechezewa shere. Mwanahabari Shadrack Mitty anaarifu.
Siku mbili baada ya muungano wa NASA kumzindua Raila Odinga kuwa mgombea wa urais, naye Kalonzo Musyoka kuwa mgombea mwenza, wafuasi wake kinara wa Amani National Congress Musalia Mudavadi wameelezea kutoridhika kwao. Wakizungumza katika kaunti ya Vihiga, viongozi hao wamesema katika mpangilio wa uongozi jamii ya Waluhya haina faida yoyote itakayopata na kwamba Mudavadi amedhalilishwa licha ya kwamba yeye ndiyo mwanzilishi wa NASA.
I don't know how we are going to market it on the ground, but particularly that was not a good post for him. Should have been either the leader or the deputy.
Na katika eneo la Ukambani, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka amewarai wafuasi wake kutobabaika na badala yake kuwataka waukubali mwelekeo waliouchukua. Musyoka amesema ingawa lengo lake lilikuwa kugombea urais, uamuzi aliouchukua ulikuwa wa busara.
Indeed, we would have liked to be involved. It looks to us that the party leader committed himself without consultation.
Sometimes important decisions have to be made, and when they do get made, we of course expect the country moves on.
Wakati huo huo, vurugu na sintofahamu ya michujo vyamani imezidi kuwashangaza wengi. Licha ya baadhi ya vigogo katika chama cha ODM kurambishwa sakafu, wengi wao wameonekana kutokubali matokeo. Mfano ukiwa Oburu Odinga na mbunge wa Gem Jakoyo Midiwo.
Jakoyo is aware. We were with him in the counting hall when the results of the elections were being read. And the only thing after the results were read, he talked in Kijaluo and said, "Ango."
Shadrack Mitty, KTN Leo Weekend.